Mkusanyiko wa taarifa zetu kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, Wakfu wa Sharif Nasir umeanzisha vituo maalum vya kutoa mafunzo ya ziada kwa wanafunzi wa shule za msingi na za upili ili kufidia muda unaopotea kutokana na mgomo wa walimu. Wenyeji wanaishi katika eneo hilo lililo mkabala na kambi ya mafunzo ya kijeshi ya Gilgil na wamelalamikia athari zinazotokana na mafunzo hayo ya kijeshi. Haya na mengine katika mkusanyiko wa taarifa zetu. Wenyeji wanaoishi eneo lililo mkabala na kambi ya mafunzo ya jeshi ya Gilgil wamekuwa wakiishi kwa hofu kuu. Hii ni kutokana na risasi zinazotumika na maafisa wa jeshi wakati wa mafunzo kwa jeruhi. Wenyeji hao wanadai kuwa kila mara maafisa wa jeshi wanapokuja kufanya mazoezi, basi wao huacha na majeraha kutokana na risasi hizi zinazopigwa wakati wa mazoezi ambazo mara huwalenga wao. Wenyeji hao wanasema kwamba licha wao kutaka hatua zichukuliwe ikiwemo kufidiwa, hatua hizo hazijafua dafu na sasa wanataka kambi hiyo kuhamishwa kutoka eneo hilo kutokana na kuwa tishio kwa maisha. Shughuli za uchukuzi katika barabara kuu ya Nyeri kuelekea Karatina zilitatizika kwa saa kadhaa baada ya wanafunzi wa taasisi ya walimu ya Kagumo walipoandamana na kufunga barabara hiyo. Wanafunzi wa taasisi ya Kagumo walikuwa wakiandamana wakipinga mauaji ya mmoja wao. Julius Kimani, mwanafunzi wa mwaka wa pili, alipatikana ameuawa kwenye barabara hiyo na inadaiwa kwamba huenda aliuawa mahali pengine na mwili wake kutupwa kando ya barabara. Wanafunzi hao wanataka mamlaka husika kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha mauaji hayo.
Tunaomba hivi watu wa Public Works watusaidie kutuwekea pumps hapa nje ya Nyeri Karatina na pia ile njia ya Gatitu hapa mpaka Mukurweini.
What I've heard from the students is the issue is not really the accident, but they feel that the student did not die due to an accident, and they feel that he must have been killed elsewhere and brought here. So we are also going to investigate. I've talked to the OCS so that he can really do a thorough investigation so that justice can be achieved for the student. This road is really a killer, and that is why also at Kuta we have bumps, and this one we have requested, and we are also going to ask for more bumps outside the Kagumo College.
Kufuatia mgomo wa walimu unaendelea kote nchini, Wakfu wa Sharif Nasir umeanzisha vituo maalum vya kutoa mafunzo ya ziada kwa wanafunzi wa shule za msingi na za upili katika mji wa Mombasa na viunga vyake. Akizungumza na wanahabari, mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir alisema kuwa umefika wakati kwa serikali kutimiza ahadi yake iliyoifikia na walimu kupitia mkataba wa mwaka 1997. Mbali na kuwataka walimu kwa shinikizo wa bunge kuingilia kati swala la mgomo wa walimu, kwani ni swala la kitaifa linalowaathiri Wakenya wote. Nassir alitaka serikali kuingilia kati swala la walimu kabla ya hali kuwa mbaya zaidi, huku akiahidi kuendelea kutoa mafunzo hayo ya ziada hadi pale mgomo wa walimu utakapokamilika kote nchini.